عيسى ابن مريم يا حبيب محمد، بشرت يا روح الإله بأحمد. فعلى البتول وابنها حلل الثناء، وسلامنا من متهم أو منجد. بشرت يا روح الإله بأحمد، صلى عليك الله في عليائه، يا ابن البتول خليل كل موحد. صلى عليك الله
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wa kafa wa salatuhu wa salamuhu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wal wafa, amma ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ametuchunga tangu mwanzo tulipoanza silsila ya kuzungumza maisha ya Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam kulingana na mtazamo wa Uislamu, na tukayazungumza yote tuliyozungumza mpaka kufikia hapa tulipofika kuzungumzia episode hii ya 20 ambapo kwamba tutazungumzia kurudi Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam na kufa kwake. Labda mwanadamu wa saa zingine wajiuliza kwamba huyu Nabii Isa mbona kuwa ndio mtume peke yake aliochaguliwa kurudi? Kwa nini mitume wengine hawakuchaguliwa kufanya nini? Kurudi. Basi hapa kuna baadhi ya sababu ambazo kwamba tutakupatia sababu za kukupelekea wewe kuelewa ni kwa nini Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam amechaguliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kuwa ndio mtume peke yake atakayerudi baada ya kuondoka duniani. Sababu ya kwanza ikiwa ni kuwa kulingana na corruption iliyoingia katika dawa yake kama tulivyoeleza katika episode ya 19, corruption iliyoingizwa katika dini yake na the Pauline Christianity, ama yule Tertullian ambaye kwamba alianza Trinity, ama yule Constantine ambaye kwamba aliingiza upaganism katika Ukristo, ama wale Vikings ambao kwamba walileta kina Santa Claus, ama watu wa Anatolia ambao kwamba walileta Santa Claus kumuita Saint Nicholas. Baada ya corruption hii yote ambayo kwamba iko katika dini, imeletwa katika dini, ndio kwa maana unaona ni lazima ipatikane njia ya kuregea Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam, ili aje kutatua corruption ambayo kwamba iko katika dini yake na katika maneno yake ambayo kwamba na dawa yake ambayo kwamba alikuwa akifanya nini, alikuwa akihubiri. Jambo la pili ni kwamba corruption hii ilipatikana kwa sababu ya muda mchache wa da'wa ya Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam na kutohifadhiwa kitabu chake na maneno mafundisho yake ambayo kwamba alikuwa akifundisha. Corruption kubwa ya pili iliyopatikana ni kwa sababu kwanza, dawa ya Nabii Isa ilichukua miaka chache sana. Kwa hivyo watu walikuwa hawajakomaa katika imani. Ni kama mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza dawa yake pale Makka, immediately baada ya miaka miwili ama mitatu, Mtume lao angekufa, ingelikuwa wale Makureishi bado hawajaelewa dini ni nini, kwa sababu ule ushirikina ilikuwa imewajaa zaidi. Na ndio Mtume ikabidi amekaa miaka 13 ndani ya Maka ili waweze kumuelewa zaidi. Sasa Nabii Isa amezaliwa katika zama za kipagan, zama ambazo kwamba wako na shirki na wanafanya ushirikina, kisha hakupata nafasi nzuri ya kuhubiria watu wake, kwa sababu dawa ya Nabii Isa ima ilikuwa miaka 3 ama miaka 2.5, kuanzia miaka 30 alipopatiwa risala mpaka miaka 33 kamili, ama takriban miaka 33 Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam akawa ni mwenye kuchukuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wale watu wake wakabaki wamehang imani, wameonja, lakini bado haijafika mwisho kuwa ni nini, kuwa ni imani. Kwa hivyo hawaelewi wanafaa kufanya kitu gani, na kutokuelewa kwao ndio wakashindwa wakasahau kuhifadhi kitabu cha Nabii Isa ambao kwamba ni Injili, wakashindwa wakasahau kuhifadhi mafundisho ya Nabii Isa ambayo kwamba alikuwa akifanya nini, alikuwa akiyafundisha, mpaka ikaja kupata watu nafasi ya kuingiza mambo ambayo kwamba sio mafundisho ya Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina assalam. Kitu cha tatu ni lazima arudi Nabii Isa ili aje kubainisha da'wa yake, na kuwa da'wa yake ilikuwa fupi sana, miaka 3 peke yake. Kwa hivyo lazima aje akamilishe miaka yake ya nini, ya da'wa, na atoe watu katika yale ambayo kwamba walikuwa wanaitakidi, bali aoneshe watu kwamba haki ni gani ifuatwe na batil ni gani isifanye nini, isifuatwe. Kitu cha nne katika sababu zinazopelekea Nabii Isa kurudi, sababu nyingine ni kushuka kuradi walodai kuwa wamemuua. Maana kuna watu wanadai walimuua Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampatia Nabii Isa a second chance ya kurudi katika ulimwengu, kama kuwafanyia raddi, kama kuwajibu wale walodai kwa wamemuua Nabii Isa kwamba hamukumuua Nabii Isa, mimi huyo hapa nimerudi. Ndio wenyewe wakasema wanazuoni, hikmatu nuzulihi duna ghairihi min al-anbiyai, hikma ya kushuka Nabii Isa kinyume na mitume wengine ambao kwamba hawakushuka. Arraddu ala alyahudi, ni kufanya raddi kwa Mayahudi, fi zamihim, katika madai yao, annahum, kuwa wao, kataluhu, walimuua Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam. Fayubayinu Allahu kidhbahum, Mwenyezi Mungu atabainisha uongo wao, wa annahu alladhi, na kuwa yeye Nabii Isa alladhi ndio yule ambaye kwamba yaktuluhum, atawaua wao Mayahudi. Waqila, na kukasemwa pia vile vile, wa hikmatuhu dunuwu ajalihi, hikma nyingine ya kushuka Nabii Isa ni kukaribia ajalihi, ajali yake, yani kufa kwake. Liyudfana, ili aje aishi afe, liyudfana, ili apate kuzikwa, fil ardhi, katika ardhi. Idh, kwa kuwa kullu makhluqin, kila kiumbe, min turabin, kimeumbwa na mchanga, la yamutu hafi, min turabin, kiumbe yoyote aloumbwa na mchanga, la yamutu hafi fi ghairihi, isipokuwa katika mchanga. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kwa hivyo Nabii Isa alayhi salam, ikiwa yeye aliumbwa min turabin, kutoka na udongo ama kutoka na mchanga, basi asili ni kwamba ni lazima arudi ili afe hapa katika mchanga, aregeshwe pale alikotoka, kama alivyosema Al-Imam Qasim katika kitabu cha Al-Iftah. Sababu ya tano ni atarudi ni kuja kumuua Dajjal, ambapo kwamba tumeelezwa kuna mtu ambaye kama anaitwa Dajjal, Masihu Dajjal. Na kwa nini Nabii Isa kuwekwa yeye ndio atayekuja kumuua Dajjal? Kwa sababu yeye ni Masihi, na Dajjal naye atakuja kudai kwamba yeye ndiyo Masihi. Ikawa ni lazima Masihi mwenyewe yule original aje kumuua Dajjal, kuprove kwa watu kwamba yeye ndio the real Masihi, ule mwingine alikuwa ni nini? Ni fake Messiah. Na pia atakuja kuwaapiza wale Yajuj wa Majuj, ambao kwamba hawa ni viumbe na ni viumbe ambao kwamba walikuwa wakiishi wakifanya ufisadi. Dhulqarnain akawajengea ukuta na wako nyuma ya ukuta, sehemu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndio anajua, lakini viumbe kama hawa watakuja. Kuna wakati wao ambao kwamba watatoka, watafanya yufsiduna fil ardi, watafanya ufisadi katika ardhi, min kulli hadabin yansilun, watashuka katika kila kiduru, kila shimo wakiingia wakifanya nini? Ufisadi. Watu watachoka, lakini Nabii Isa atakuwa yuko, watu wataenda kwa Nabii Isa. Nabii Isa atainua mikono yake juu, Mwenyezi Mungu atawaletea maradhi ama ni ugonjwa, watakufa wote Yajuj wa Majuj. Nabii Isa vile vile ataomba dua, itatokea mvua ambayo kwamba itakuja ichukue miili yao, itupe miili yao huko katika mabahari. Haya yote ni mambo ambayo kwamba Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam anatarajiwa kuyafanya wakati yeye atarudi, na atakuwa katika haya yote akishirikiana na moja katika kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiitwa Mahad, ambaye kwamba jina lake la kihakika ni Muhammad bin Abdullah. Katika sababu zingine za kuja Nabii Isa alayhi salam, pia ni kwa sababu Nabii Isa ni katika dalili za Kiyama, na hii ni kutokana na mafundisho ya ahadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambapo kama amezungumzia katika alamatu saa, katika alama za Kiyama ni nuzul Isa, ni kushuka Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam. Ama katika alama za Kiyama pia Mtume sallallahu alaihi wasallam Alipoenda Isra wal Miraj, kila mtume akajisifu kulingana na utume wake. Nabii Ibrahim akajisifu, Nabii Musa akajisifu, Nabii Daud akajisifu, Nabii Suleiman akajisifu, kisha Nabii Isa pia akajisifu. Na katika kujisifu Nabii Isa alizungumza mpaka masala ya kiyama kwamba kiyama itakuwa vipi na dalili zake zitakuwa vipi, ama kujua kiyama aswa itakuwa ni siku gani ajui, lakini zile dalili anazijua kwa sababu yeye ni muhusika mkuu wa dalili za nini, za kiyama. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Quran, katika Suratul Zukhruf, Mwenyezi Mungu akatuambia wa innahu, na hakika yake yeye, ambaye kwamba hii huu wanazuoni wanairudisha kwa Nabii Isa, la ilmun lisaati, yeye ni katika alama za kiyama, fala tamtarunna, basi musitie shaka biha, kwa hiyo kiyama, wattabi'un, na munifuate mimi, hadha siratun mustaqim, hii ndiyo njia ilonyoka. Nabii Isa, naam, tumeelewa kwamba sababu zake za kushuka, anashuka kufanya nini na kwa nini kuwa yeye ndio mtume ambaye kwamba atashuka kinyume na mitume wengine wote. Sasa hapa mtu aweza kujiuliza atashuka vipi Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam? Wanazuoni wametueleza hili, wakatuambia wayakunu nuzuluhu inda almanarati albaydai sharqi Dimishq, kwamba Nabii Isa atashuka katika mnara mweupe ambao kwamba uko mashariki ya Dimishq. Nabii Isa akishuka atashuka katika mji wa Damascus ambayo kwamba sasa hivi modern world yetu tutasema ni Syria. Nabii Isa atashuka Syria katika mnara mweupe katika msikiti, ai wahia maujudatu al-yawm, na huo mnara ama huo msikiti ambao kwamba Nabii Isa atashukia mpaka leo upo unapatikana. Wadhi'an kafihi, na atashuka hali ya kuwa ameweka viganja vyake. Viganja ni sehemu nyeupe ya mkono. Nabii Isa atakuwa ameweka wadhi'an kafihi ala ajnihati malakaini, atakuwa ameshika malaika wawili. Kuna malaika yuko upande wa kulia na kuna malaika yuko upande wa kushoto. Nabii Isa ameshika mbawa zao hivi ya malaika wakimshukisha chini. Lisitti saatin, atakuwa ameshuka kata kama masaa 6 imepita minan nahar, yani mchana itakuwa imepita masaa kama 6 ndio Nabii Isa atashuka. Kwa hivyo kama mida ya dhuhuri hivi ndio Nabii Isa atashuka katika sehemu ambayo kama ni Damascus, mashariki ya Damascus, katika nchi ya Syria, katika mnara mweupe ambao kama unapatikana mpaka leo hii. Kisha hata yati masjid Dimishq, kisha Nabii Isa ataenda katika msikiti wa Dimishq. Yaqudu ala almimbari, atapanda atakaa juu ya mimbar. Fayadkhulu almuslimuna, wataingia Waislamu almasjida, katika msikiti. Wakadha nasara, na vile vile Wakristo wataingia katika msikiti. Walyahudu, na Mayahudi pia wataingia msikitini. Wakulluhum, na wote wao, yarjunahu, wanamtarajia yeye. Yani kila mmoja anadai kwamba Nabii Isa ni wao. Waislamu wanadai Nabii Isa ni wao, Mayahudi wanadai Nabii Isa ni wao, na vile vile Manasara pia wanadai Nabii Isa ni wao. Wayati muadhinu almuslimina, kisha atakuja muadhini wa Waislamu. Thumma yuadhin, kisha atafanya nini? Ataadhini. Watakhruju alyahudu wan-nasara, watatoka Mayahudi na Manasara min almasjidi, watatoka msikitini, watabakia Waislamu peke yake msikitini. Wayusalli bilmuslimina, atawasalisha Waislamu. Nabii Isa alayhi salam atawasalisha Waislamu salat al-asr, sala ya alasiri. Bimaana kama tulivyosema, atakuja mida ya dhuhuri ama baada ya dhuhuri, kwa sababu tumeambiwa lisiti saatin, saa 6 zitakuwa zimepita mina nahari, kutokana na mchana. Kwa hivyo yeye hatawahi swala ya dhuhuri, lakini atawahi swala ya nini? Swala ya alasiri, na ndio swala ambayo kwamba ataswalisha Waislamu. Na katika riwaya nyingine yasemekana kwamba itakapofika wakati wa swala atapishwa na Imam Mahdi aswalishe, lakini Nabii Isa atamwambia antum qaumun la yaummukum siwakum, nyinyi ni watu ambao kwamba hamwezi kuongozwa isipokuwa na mtu wenu, yani ummatu Muhammad, kiongozi wenu lazima awe ni nyinyi ummatu Muhammad. Mimi sikuja kuwaswalisha, bali mimi nimekuja kwa sababu ya malengo mengine, ambayo kwamba miongoni mwa malengo ni kumuua Masihi Dajjal na kuwaapiza Yajuj wa Majuj. Naam, baada ya hapo atafanya dawa yake. Baada ya amemaliza kuswalisha, Nabii Isa ataanza kufanya dawa yake, na wote Mayahudi na Wakristo na Waislamu watamwamini Nabii Isa alayhi wa nabiyina salam. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Suratul Nisa, wa in min ahli alkitabi, hakuna yoyote katika ahli alkitabi illa la yu'minanna bihi. Ukisema ahli alkitab, Waislamu ni ahli alkitab kwa sababu tunayo kitabu ni Qur'ani.
Manaswara wa Kristo ni ahlul kitab kwa sababu wanayo Injili. Mayahudi ni ahlul kitab kwa sababu wanayo nini? At-Taurat. Kwa hivyo wote hawa watamwamini. Ndio Mwenyezi Mungu akasema atakaporudi Nabii Isa, wa in min ahlil kitabi, hakuna yoyote katika watu wa vitabu illa isipokuwa la yu'minanna bihi, watamwamini Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam, kabla mautihi, kabla ya kufa Nabii Isa, wa yawm alqiyamati, na siku ya Kiyama, yakunu alaihim, atakuwa Nabii Isa juu yao shahidan, ni shahidi. Wanazuoni wakatueleza, wakaendelea kutueleza kwamba wayakunu muqarraran lishariati nabawiyati, Nabii Isa atakuwa ni mwenye kuuphold, ni mwenye kushikilia sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio kwamba atakuja na sheria yake mpya, sio kwamba atakuja na injili yake, la, atakuja kufuata dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata katika sala yake ambayo kwamba atakuwa anasali, atasali kama mimi ninavyosali na wewe unavyosali. Akifika katika tahiyatu atakuwa anasema assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii atakuwa akisema hivyo hivyo ninavyosema mimi. Ndio wanazoona kusema wayakunu mukarraran, atakuwa Nabii Isa ni mwenye kuthubutisha ama ni mwenye kuuphold lishariati nabawiyati, sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La rasulan lihadhihi lumma, hatokuja kama mtume wa hii umma. Mtume wa umma huu ambao kwamba tuko ndani yake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Nabii Isa haji kama mtume wa umma huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakunani, Nabii Isa alaihi wa ala nabiyina salam anakuja kusupport na kuuphold da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayakunu qad alima biamri llahi, atakuwa tayari ashajua mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi samai, katika mbingu, kabla an yanzila, kabla ya kushuka. Wala yatamadhhab, wala Nabii Isa hatofuata madhhabi yoyote. Ukauliza labda atakuwa ni Shafi, atakuwa ni Maliki, atakuwa ni Hanafi, atakuwa ni Hanbali, hatofuata madhhabi yoyote, bali yahkumu bi shari'ati nabii sallallahu alaihi wasallam, atahukumu kwa sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, kama akhbara, kama alivyotoa habari Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fayakunu hakaman adlan, Mtume Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam hatakuwa ni hakimu muadilifu. Yukassiru saliba, atavunja misalaba, wa yaktulu alkhinzira, na ataua nguruwe, wa yadau aljizyata, na ataondosha jizya, taxes ataziondoa kabisa. Fala yakbalu illa alislama, hatokubali isipokuwa dini ya Uislamu. Wayufidhu almala hatta la yakbaluhu ahadun, na atamimina mali, atakuwa akitoa mali, akitoa mali, akipatia watu mpaka hakuna yoyote ambaye kwamba atakuwa anakubali. Itakuwa yani kila mtu amekuwa tena ni tajiri, kila mtu amekuwa hahitaji kitu chochote. Kwa hivyo hakuna mwenye atakubali kwa sababu ya ule uadilifu ambao kwamba atakuwa ameleta katika ardhi. Na hapa je, yaweza kuja swali, je, atarudi ni mtume ama? Maanake sisi tuelewa na tufahamu kwamba mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, atarudi ni mtume, lakini ku uphold sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tunaposema sisi na siku zote tunazungumza tukisema kwamba mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu aweza kuuliza, na mbona Nabii Isa atarudi, si itakuwa yeye ndio mtume wa mwisho? Hatukukuambia mtume wa mwisho kutembea katika ardhi ni Mtume Muhammad. Tunachomaanisha mtume wa mwisho kupatiwa utume ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na haianzi utume wa mtume mwingine baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Nabii Isa atakapokuja haji kuanza utume wake, aja kukamilisha utume wake, lakini chini ya sheria ya mtume wa mwisho ambaye kwamba ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hapa pia tuambiwa wa huwa, na yeye Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam, min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakuwa ni katika watu wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa sahabiyun, na vile vile atahesabika kama sahaba. Kwa nini? Li'annahu, kwa kuwa yeye ijtamaa fi hayatihi, katika uhai wake alikusanyika bin nabii sallallahu alaihi wasallam, na mtume rehma na amani zimshikie yeye, katika safari ya Isra, Lailatul Isra wal Miraj. Mtume alipoenda Isra wal Miraj, mtume alipoenda kule alikutana na Nabii Isa, na wale mitume wote waliokuwa msikitini walifufuliwa ili mtume awaswalishe, lakini Nabii Isa hakufufuliwa, alishukishwa aje kuswalishwa na mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo, kwa kuwa yeye alikutana na mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake, anahesabika ni kama sahaba, kwa sababu sahaba ni yoyote alomuona mtume akamuamini mtume na akamfuata mtume na akafa ni Muislamu. Na haya yote Nabii Isa alipata, kwa sababu Nabii Isa katika Isra wal Miraj alimwamini mtume na Na alimuona physically Mtume sallallahu alaihi wasallam, na atamfuata Mtume atakaporudi na atakufa ni Muislamu. Ndio baadhi ya wanazuoni wakasema Nabii Isa ni sahaba na ni katika ummatu Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Wa hinaidhin fahuwa afdalu sahabati, na ndio hapo wanazuoni wakasema kwamba Nabii Isa ndiyo bora zaidi wa masahaba linubuwatihi, kwa sababu kando na kwamba anahesabika ni sahaba, pia ako na utume. Waqad alghaza Taj Subki, na ndio Alimamu Subki akaandika abiyati zake akisema man biittifaqi jamii lkhalqi afdalu man, Nabii Isa ndio yule ambaye kwamba biittifaqi jamii lkhalqi, kwa kuwafikiana viumbe vote, afdalu man biittifaqi jamii lkhalqi afdalu min khairi sahabiyi, yeye ndiyo bora zaidi kuliko bora wa masahaba Abi Bakrin wa Umar wa min Aliyin wa min Uthmana, wa huwa fata, na yeye ni kijana min ummati lmustafa, kutoka kwa umma ya Mustafa al-Mukhtar min Mudhar, Mustafa ambaye kwamba ni mtume, al-Mukhtar ambaye kwamba vile vile bado ni mtume, min Mudhar, kutoka kabila la Mudhar. Kisha baadaye baada ashatengeneza kila kitu, atafanya kitu gani Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam? Baada ya Nabii Isa ametengeneza iman, watu wote ni Waislamu, watu wote wanafuata sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameshamuua Masihi Dajjal, ashawaangamiza wale Yajuj wa Majuj. Wanazuoni wanatuambia wayatazawaju mra'atan, Nabii Isa ataoa mwanamke ismaha Radhia, ambaye kwamba ule mwanamke atakuwa anaitwa Radhia. Wayuladu lahu, na Nabii Isa atapata watoto. Wayamkuthu, ataishi Nabii Isa 40 sanatan, miaka 40, ila an yatawafahu Allahu, mpaka atakapomfisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa kuna wanazuoni wengine wanasema la, atakufa na miaka 40. Kuna khilaf baina ya wanazuoni wengine wanasema Nabii Isa akishuka atakaa miaka 7 peke yake, akifikisha 40 atakufa. Lakini jumhurul ulama wanasema kando na ile miaka yake 33, akirudi ataishi tena miaka 40 kisha ndio afe. Kwa hivyo hapa ni kumaanisha Nabii Isa atakufa na miaka 73. Kwa hivyo wayamkuthu 40 sanatan, Nabii Isa atakaporudi ataishi miaka 40 ila an yatawafahu Allah, kisha Mwenyezi Mungu atamfisha taala. Wayusalla alayhi, na ataswaliwa, wayudfanu, na atazikwa bilmadinati almunawwarati, na atazikwa Madina tukufu, maa nabii sallallahu alaihi wasallam, atazikwa pamoja na Mtume rehma na amani zimshikie, fi qabrihi, katika kabri yake. Hapa kuna riwaya mbili. Kuna wanazuoni wanaosema kwamba Nabii Isa akifa atazikwa pale ndani ya kaburi ya Mtume, alipozikwa Mtume ndio mahali atazikwa nani? Nabii Isa alayhi wa ala nabii wasallam, kama fi hadithi Ibn Umar. Hadithi hii imetoka kwa Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini qala Fasiyu, moja katika wanazuoni akasema fi Matali' al-Masarrat, katika kitabu chake cha Matali' al-Masarrat radhiyallahu anhuma, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe pamoja na Ibn Umar. Huyo al-Imam al-Fasi ndio amenukuu maneno ya Ibn Umar katika kitabu chake cha Matali' al-Masarrat, amenukuu kwamba Ibn Umar asema kwamba Nabii Isa atakaporudi, atakapokufa atazikwa ndani ya kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wadhaafa Ibn Hajar haditha, hii hadithi Ibn Hajar al-Asqalani ameifanya ni dhaif. So wanakuambia wadhaafa Ibn Hajar haditha dafni Isa alayhi wa ala nabiyina salam. Ibn Hajar al-Asqalani amedhoofisha hadithi ya kuzikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam maa nabiyina, pamoja na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani zimshikie yeye. Ibn Hajar al-Asqalani hii hadithi ya Ibn Umar amekuja ameifanya ni dhaif, kwamba Nabii Isa akifa atazikwa ndani ya kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Hajar akasema hii hadithi ni dhaif, bali yeye akasema fasahihu, usahihi ni nini? Annahu, ni kuwa Nabii Isa yudfanu indahu, atazikwa kando ya Mtume, fi beitihi, ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la ma'ahu fi qabrihi, si kwamba atazikwa na Mtume ndani ya kaburi yake, ndani ya kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndiyo kauli ambayo kwamba ni sahihi, na ndiyo kauli ambayo kwamba jumhurul ulama alaihi, wako juu yake. Na ndio hata yasemekana baina ya Mtume na Saidina Abubakar kuna nafasi, na nafasi hii ni promise ilitolewa kwamba hapa kusizikwe mtu. Nabii Isa alayhi wa nabii salam akija wakati atakufa atazikwa hapa kando yangu mimi. Na hii ndio heshima ambayo kwamba sisi Waislamu tuko nayo na Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam, heshima ya kuonesha kwamba huyu mtume tunamuheshimu mpaka kuwa na itikadi kwamba akija atakuwa katika mji, miji mitukufu ya Waislamu, na ataswalisha katika misikiti mitukufu ya Waislamu, na atazikwa kando ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia heshima ambayo kwamba Uislamu imempatia Nabii Isa. Atazikwa Madina, katika mji wa pili mtukufu zaidi wa Uislamu. Nabii Isa atazikwa ndani ya msikiti wa Mtume, msikiti ambao kwamba ndio msikiti wa pili katika utukufu. Nabii Isa atazikwa kando ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kuonesha heshima na taadhima ambayo kwamba sisi kama Waislamu tuko nayo kwa Nabii Isa alaihi wa ala nabiyina assalam. Insha Allah mpaka hapa iwe tumejaribu kuzungumza maisha ya Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam kulingana na mtazamo wa Uislamu, pamoja na makosa ambayo kwamba labda yanaweza kupatikana katika kueleza makosa ambayo kwamba hatujayakusudia, lakini ni makosa ya kibinadamu yanaweza kuwa yamepatikana hapa na pale. Ni inshallah mtatusamea kwa makosa kama hayo, lakini tumeweza na tumependa kurekodi kipindi kama hiki kwa malengo ya kufungua macho Waislamu ama baadhi ya Waislamu ambayo kwamba wanachanganyikiwa katika silsila ama katika maisha ya Nabii Isa, kwa sababu sisi tunaishi katika environment ambayo kwamba tuchanganyika na wasokuwa Waislamu. Watoto wetu wanasoma katika maskuli ambayo kwamba labda sio za Kiislamu, katika skuli ambazo kwamba wanaona mambo yasokuwa ya Kiislamu, na baadhi yetu sisi ni watu wa kuangalia vipindi katika maruninga. Sasa ukiangalia vile acting ambayo kwamba zinapatikana katika runinga, wanaeleza tofauti na Uislamu ilivyoeleza. Haya ndio yalotupelekea sisi, pamoja na uchache wa elimu ambao kwamba sasa hivi unapatikana, pamoja na uvivu ambao kwamba uko baina ya Waislamu ambao kwamba hawataki kusoma, ndio kukapatikana haya ambayo kwamba yamepatikana. Tukaonelea ni vizuri kurekodi kipindi kama hiki ili Muislamu akitaka kumjua Nabii Isa angalau awe na marajii, awe na sehemu ambayo kwamba aweza kuregea akaangalia na akasikiza na akasoma maisha ya Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam. Lakini kwa zaidi ni ufanye kutwalii kwingi na kuuliza kwingi na kusoma vitabu vya Kiislamu vingi, utapata kumuelewa Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam kwa uzuri inshallah. Mpaka hapa ni kushukuru wewe ndugu mtazamaji ambaye kwamba umekuwa ukiandamana na sisi tangu episodi ya kwanza mpaka leo hii tumefika episodi ya mwisho. Nikwambie shukran kwa kufuatilia na muzidi kutuombea Mungu insha Allah tupate himma na bidii ya kuweza kufanya research za kisawasawa na kurekodi vipindi kama hizi katika runinga unayoienzi, runinga ya Alhuda. Insha Allah mpaka hapa tutakoma. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
عيسى ابن مريم يا حبيب محمد، بشرت يا روح الإله بأحمد، صلى عليك الله في عليائه. يا ابن البتول خليل كل موحد، صلى